Vya kuweka public. Ni siri yangu kati yangu mimi na yeye. Na najua leo jioni tuna makutano na tuna mazungumzo. Kwa hiyo siwezi weka hicho kitu. Kifupi ni kwamba hivi, unajua Nyagoman ni kama kambini ni Diamond. Na kumchukua wewe umejipanga. Na habembelezi wala habembelezwi. Kinachombembeleza maokoto.
Maokoto.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Go, mambo vipi? Niite J4G255 nikiwa Higuain. Sikia leo bana nakuja kukutana na dada mrembo ambaye anatrendi sana mtandaoni, anatrendi sana nyumbani, mabango yanatambaa mengi sana. Sio amepotea, hapana. Kwa sababu watu ambao wanatafuta wanakuwa wanawekewa mabango pale, lakini yeye hajatafutwa, bali ana kitu chake ambacho anaandaa. Hatujajua ni kitu gani hicho. Lakini nikaona sio poa, sio vema, bora nimfuate nije nimsikie Dameri. Ni kitu gani ambacho anaandaa ambacho kinakuwa nawekwa mabango mtaa mzima unachafuka mtandaoni? Ni habari ya mjini, ni yeye mwenyewe tu Dameri, Dameri. Basi twende tumsikilize tuweze kujua kwa undani zaidi hicho kitu ambacho kinasababisha mpaka mtaa mzima anakuwa anaweka kero kwa majirani. Bana twenzetu, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa na Mbavu Moya behind the camera. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima.
Niambie.
Safi. Hebu tuambie kwanza kwa uchache kuhusiana na swala nzima ambalo lina trend mtandaoni na pia mabango mengi mtaani.
Ni swala langu mimi na jambo langu ambao ni tarehe 8 mwezi wa 8. Kifupi ni happy birthday yangu. Siku yangu ya kuzaliwa.
Labda siku yako ya kuzaliwa ni sherehe ambayo tunajua hapa nyumbani zinakuwa za kawaida sana, lakini yako tunakuja kuona mabango mengi, sijui vipeperushi vingi. Shida, tuambie itakuwaje hiyo? Itakuwa tofauti na ambazo tulizoea hapa nyumbani?
Kuna tofauti mkubwa sana. Sababu ni siku muhimu kwangu na ni siku ya kupongeza familia yangu na wazazi wangu walionileta duniani. Na ina umuhimu sana. Na itakuwa tofauti sana kwa hapa kambini. Na haijawahi kutokea na haitotokea.
Tuambie ni vitu gani ambavyo tutakuja kuviona kwenye sherehe yako ambao hatujawahi kuviona kwenye zingine sherehe. Hebu tupate kwanza kiufupi zaidi maandalizi yakoje mpaka unasema kuwa ni sherehe ambayo itakuja kupindua sherehe zote ambazo zimefanyika hapa nyumbani.
Cha kwanza kabisa ipo hivi. Mtakula, mtakunywa na kila kitu. Kifupi mtafurahi. Kila aina ya kinywaji itakuwepo na kila aina ya chakula lazima kiwepo. Ukitaka ugali utakula. Ukitaka nyama ya kuku utakula, ukitaka chochote ukitaka utahitajika utapata.
Lakini kuna wale ambao wanakuwa wanasema sisi tunakula kabla ya kuoga. Yaani anakula kwanza kisha anakwenda kuoga. Vipi na wenyewe watafanyikisha?
Kwa sababu na imani katika shule yangu watoto wazuri wapo. Ukija single utarudi na mpenzi.
Ukija na mpenzi mnakuja
Utarudi single.
mnakorofishana tayari.
Yaani ukija na mpenzi wako wewe elewa kabisa kwamba utarudi single. Kwa sababu watu watakao kuwepo sio watu wa kawaida. Zitakuwepo peace, peace na peace. Mpaka mimi mwenyewe mwenye shule yangu nikiwaangalia, najiuliza hao kwani nitatoboa?
Unatoboa kivipi, kuwafunika au?
Nahisi utalifunika. Ila sidhani kama nitafunikwa. Kifupi ipo hivi, nina kamati yangu wamejiandaa sana na wako vizuri sana. Napenda sana kuwatambulisha wana Vyuza. Ni watu ambao wako sawa na wamejiandaa na wanajipenda na wanajali sana kuhusu mimi, na sherehe yangu sio yangu, ni sherehe yao wao. Mimi ni mwakilishaji tu ile sherehe.
Tofauti na hao ambao umetaja hapo, labda kuna kitu gani ambacho kingine tutarajia mtakuja kuona tofauti na jinsi sisi tunavyozania?
Vipo na vipo vingi sana. Na siwezi kuvitaja hapa kwa sababu ni kitu fulani, lakini mtakapofika tu hata mkianzia mlangoni mtaelewa kweli hapa kuna tofauti.
Bana. Tuambie wale ambao hawajapata kadi na za mwaliko inakuwaje kuingia kwenye sherehe yako?
Kwa yote ambaye hajapata kadi ya mwaliko, anaweza akafika ambao tarehe 25 atapatiwa kadi ya ujia kupitia mlangoni kwa gharama nafuu sana. Tunaanzia 10,000, kapu 15,000, VIP ni 20,000.
VIP 20,000. Labda hapo kwa VIP, tunaanza na VIP. Ukifika mezani anakuta nini na nini ambacho kitasababisha mpaka apate shauku ya kutoa hiyo 20,000 kama hajachukua kadi au kwanza kuchukua kadi ya kuingilia tu moja kwa moja.
Hatuna pombe ya kawaida, hatuna Eagle, hatuna Kilimanjaro, hatuna. Ila tunaanzia pombe ambazo tunazijua, kuna Heineken, Santiana, Savana. Ni hizo pombe tunazo katika sherehe yetu. Hatuwazi kuvunja chupa. Tuko ki VIP, VIP. Kwa yule ambaye anaingia ki VIP, atakaribishwa ki VIP. Lazima atakunywa Heineken, Savana, Grant. Yaani kwa wewe ukijua kabisa umechukua kadi yangu Sister Mary ambao ni ya VIP, elewa kabisa.
Kwamba hapo sielewi itakuwaje usiku.
Aya, tuambie kuhusiana na wale wa kawaida, wale wenzangu na mimi hapa 10,000 mkononi tu, pasina 10,000 hatuingii. Wanapata nini na wenyewe?
Hatengwi mtu. Na wao pia wataenjoy, wana vinywaji vyao kabisa mahususi kwa ajili yao, na kamati yangu imejipanga. Waambie imejipanga, sio mtu tutakaa kwenye meza tutakwambia hey, hapo bia 5, never. Ukija na wenzako watatu tutakuwekea crate yako, tutakuwekea pombe yako kali. Yaani ni nyinyi na mamzee, lazima upate crate, upate kevanti au konyagi unachokipendelea kiwekwe, utatumia, utalewa mpaka ukimbie.
Aya, labda hapo hapo kuna makundi mengi ya vijana ambao wanakuwa wanapenda sana vitu kama na hivyo na ambao wanakuwa wanatoa mazawadi mengi sana. Tuambie labda ni kundi gani ambazo umealika wewe kama wewe hapa?
Kwa hapa sawa, ni watu wengi sana mchukua kadi na mimi sisambazi kadi kama nilivyoongea. Kamati yangu mimi ndio inayosambaza kadi na kundi langu kama pale juu ya kadi ilivyoandikwa wana vyuza ndio wanasambaza kadi. Kwa hapo sielewi. Mimi ni mtu tu wa kwamba oda yangu niletee kadi 100, niletee kadi 200, wao wenyewe ndio wanachukua wanasambaza.
Hapo kwetu kuna wasanii wengi. Tuambie burudani, msanii yupi ambaye umemshirikisha kwenye sherehe yako ili aweze kutoa burudani ya kutosha siku hiyo?
Nyago atakuwepo.
Nyago atakuwepo. Ah, bana si ya kukosa. Nyagomani ni kwa mara ya kwanza anakuja perform baada ya kutoka Dar es Salaam kupiga ngoma na Chino Wanaman, na anakuja perform kwenye sherehe ya Mary. Hebu tuambie kiasi gani baba gharimu mpaka kumchukua Nyagomani?
Sio vitu vya kuweka public, ni siri yangu kati yangu mimi na yeye. Na najua leo jioni tuna makutano na tuna mazungumzo. Kwa hiyo siwezi weka hicho kitu. Kifupi ni kwamba hivi, unajua Nyago man ni kama kambini ni Diamond. Na kumchukua wewe umejipanga. Na habembelezi wala habembelezwi. Kinachombembeleza maokoto.
Maokoto. Bana, hebu tuambie kwa nini hujachukua wengine wasanii? Kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri. Kuna Polo Bugatti, pia kuna sijui Kizo Boy, wapo wengi kwa nini hujachukua?
Na sio tu Nyago man, nina kundi la P-Boy pia wataperform. Kuna Huba atakuwepo, kuna Nyago man atakuwepo. Kwa hao wengine sasa sielewi, labda kwa upande wangu mimi pia labda ni kamati yangu sasa. Kwa
Diki kwani Diki hujamchukua? Mbona nimba vizuri hujamfikiria?
Nimemfikiria Diki lakini kuna sababu. Kama nilivyoongea ni kamati yangu na mapendeleo. Na mimi sio mimi. Sherehe yangu imebebwa na kamati yangu. Maandalizi yangu ya wana vyuza. Na ndio maana mwanzo wa kichwa cha habari cha kadi yangu imeandikwa mwana wana vyuza.
Bana, si ya kukosa. Fanya tu kusogea uweze kupata vitu vikubwa vikali. Itakuwa sherehe ya kibabe sana. Nakwambia anakuja kuperform ngoma tofauti Nyagomani kwenye sherehe hiyo hapo. Damera amemchukua kwa sababu anajua moto wake. Anakwambia hapa nyumbani ni kama Diamond, hana mfano. Anakwambia kwa kutakuwa wasanii wengi sana, bila kusahau kutakuwa wasanii wa P-Boy Striker, Team Striker itakuwepo hapo, bila kumsahau Queen wa Maqueen wa hapa home, si mwingine anaitwa nani?
Huba.
Atakuwepo. Kwa hiyo labda waambie wale ambao unategemea wasikuangushe siku hiyo na wale ambao walikuwa hawajapata mwaliko, neno lako la mwisho unaweza kuwaambia nini ili tuweze kuachana na wewe, kwa sababu uko busy na kazi zako. Sidhani kama tunaweza kubana sana kivile.
Jamani, kwa wale ambao hamjapata kadi na hamna kadi, napenda sana kwamba msikose, unaweza ukalipia hata mlangoni. Sherehe yangu ni watu na watu ni sherehe. Sitegemei kuona mtu amekosa. Siku yenyewe natakiwa nisumbuliwe sana, viti vimepungua. Na sidhani kama vitapungua.
Vipi ugali na maharage itakuwepo?
Ugali na maharage kwa kwako wewe mlevi.
Bana, asante kwa muda wako.
Kifupi sherehe yetu tutapika vitu tofauti na tutakuwa na kamati ya kupika zaidi ya Watanzania. Kwa sababu tunaelewa Bembe.
Ah, bana. Unajua nini? Mimi ukikosa kuwa ugali mimi si, kwa sababu mimi unajua masuala ya kukandamiza siwezi.
Kwa upande wako kitaji lazima utakuwepo kwa sababu ya watu za Lula. Kuna wengine mtakuwa msha.
Ishakuwa homu kipunga
Lakini msisahau kabisa kwamba sherehe yangu tutatumika mpaka biliani utakula.
mpaka biliani, mashallah.
Biliani ipo, mix mayai.
Vipi inaanza saa ngapi na kuisha saa ngapi?
Sherehe yangu inaanza saa 10.
Mpaka majogoo.
Mimi kama mimi sherehe yangu mwisho wa kukata keki na kutambulisha birthday yangu ni saa 10 mwisho, saa 10 mpaka saa 6 usiku. Tukitoka hapo ni disco vumbi majogoo.
Hey.
Kutoka hapo Disco Vumbi Majogoo, na kutoka hapo bana wanakuambia usikose kwa nafasi hiyo, kwa sababu itakuwa ni sherehe ya kibabe haijawahi kutokeaga hapa nyumbani. Tuangalie itakuja kivipi, mpaka vimili mama Timso fulani hivi nimesikia sikia, sijawahi kuyasikiaga. Ushasikia? Fanya tu kusogea kwenye sherehe, kwa sababu Dameli moto kote ambaye kama unavyomuona bana. Asante kwa muda wako. Mimi ni J4G 255 nikiwa na Mbavu Moya kwenye HIGUAIN Media. Chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.